Ukiona vitu kama hizi zimeanza kupita pita hivi, shetani ameanza kumtembelea.
Ombewa.
Wajua jana alikuwa amesema ya kwamba anataka ajimalize na amalize mtoto wake pale. Ni nini bro? Ni nini?
Ndio huyu anakuja.
Wapi?
Ndio huyu anatoka mbele.
Wewe wasogea.
Ndio huyu ananinyonga.
Ah, hakuna mtu anakunyonga.
Ndio huyu ananinyonga.
Ni nini bro?
Ndio huyu ananinyonga. Ndio huyu
We.
Hakuna mtu anakunyonga.
ananinyonga.
Hakuna mtu anakunyonga. Ni nini bro? Ni nini bro?
Hapana.
Yeah?
Hapana. Dress ananinyonga.
Anakunyonga tukiwa hapa.
Ananinyonga.
We.
Ananinyonga.
Wait a minute. Wewe ni yule jamaa ambaye ako na pesa pale nyumbani na hajafanya kitu kinajulikana kama investment. Jamani, ukiwa na hela kidogo kuanzia 1100, Alpha Mutual Traders jamani wamekuja pale na deal nyingine imeenda shule jamani, nakwambia ukiweka 1100 within 24 hours unapata interest ya 9%, na ukishaweka pale na ukitaka kuwithdraw immediately unapata 425, na ukiweka tena unapata 425. The minimum amount yenye unaweza weka pale ni 1100, na ile kuna ile deal ingine pia jamani, wanasema ya kwamba ukiweka within 12 hours the minimum amount ya kuinvest pale ni 45,000, alafu unapata 6% interest. Unangoja nini? Fanya biashara na Alpha Mutual Traders.
Sasa mimi sitaki huyo DNA. Kama mwenye anataka DNA mtoto apimwe, sawa, atoe pesa. Sawa, mimi sina, mimi sitaki. Mimi mambo, mimi nimechoka. Mimi sitaki, nimechoka na hiyo mambo kukuwa na stress ya mtu.
Haya Simbe, tumalize kitu Bonivi, story yako sitaki tena bro. So thank you for coming bro.
Hata mimi.
Mi naitwa Brighton vile nilikwambia, na ule Samu naitwa Richard.
Richard.
Thank you for knowing you bro. Tumalize hii kitu jamaa, hatuwezi sikizana na yeye.
Sasa huyu jamaa we, kile kitu nataka ufanye.
Tumalize tu.
Si mtoto ni wako, Lucky Dube ni wako. Na umesema hutaki mama yake, si ndio? Tafuta pesa uende DNA upate majibu. Tumeelewana hivyo?
Ai, hiyo inanikalia ngumu.
Ngumu aje?
Mimi sina pesa.
Una pesa?
Mimi sina pesa.
Shida ni hilo, unasema una pesa na uko kazi, kila siku uko kazi.
Bro, nakwambia kiukweli.
Pesa unapeleka wapi?
Mimi sina pesa.
Pesa unapeleka wapi?
Natumia kukula.
Wewe ongea na ndugu yako bana, huyo tasikizana.
Na unakula na nani?
Natumia tu kukula.
Hauna pipi na ni mtoto.
Na mtoto.
Mtoto anakula nini?
Unajua mtoto lazima anavalia pampers, anamlipia shule. Chakula nao kulipa nyumba. Juu Nairobi ukai hivyo.
Sasa tufanye aje?
Sasa mimi sijui venye tutafanya. Sasa wacha huyu atoe pesa. Mimi sina pesa. Yes, alisema ako na pesa anatoa. Wacha tu atoe pesa.
Nani?
Huyo kijana. Huyo mwenye anasema mtoto ni wake.
Kijana mgani? Si hata unasema mtoto ni wako?
Anaenda na magari. Pia mimi ni mtoto ni wangu.
Eh?
Sasa mimi sasa kama mtoto tuko na yeye.
Kwa nini wewe unataka kutoa pesa? Poni. Ni kama sasa unataka kunisikiza, si ndio?
Si ati sitaki kukusikiza lakini.
Eh? Tota tiko ntekere ndongo kwa te tarbo.
Sasa nakwambia ukweli, ngoja tiye kama ene ekikere.
Ukweli gani sasa unaniambia?
Ngoja tiye kikere.
Eh?
Ngoja tiye kikere.
Toa kontekere murumi no mono tarbo. Korai.
Ai.
Wacha mimi nitoke. Nirudi mahali nimetoka.
Hapana, uwezi.
Sawa?
Umekasirika bro hadi hadi jamaa.
Sasa huyu sasa nikimuelezea kitu hataka kunisikiza.
Itabidi.
Eh?
Sawa bro.
Huyu hataka kunisikiza kabisa.
Nimeona umejaribu kama ndugu yake mkubwa wala hajakusikiza yani.
Hapana, sio hivyo. Sio hivyo bro. Sio hivyo.
Poni, sio wewe nilitumia fare nikatoka Kisii nikakuja Nairobi.
Nashukuru sana umefika.
Hiyo ni pesa yangu nimetumia.
Lakini
Sawa? Sasa na nikikuongelesha hutaki kunisikiza. Sasa unataka nifanye aje?
Wewe tu wacha tu huyo atafuta pesa.
Poni, wacha tufanye hivi bro.
Sawa bro.
Wacha.
Tutapatana bro, tutapatana. Sawa.
Ona, ona cheki.
Sawa. Hata salamu wacha tu.
Sikia kwanza nikwambie.
Uniambie nini?
Sikia kwanza nikwambie.
Na mbona unataka kunisikiza hapa?
Ngoja kwanza tuongee kidogo.
Uniambie nini sasa?
Kuna mambo, kuna kitu nataka nikwambie kidogo.
Gani yenye tulikuwa tunakuuliza hapa
Kuna kitu, kuna
Mbona huku mwambie wakati alikuwa hapa?
unataka kuniuliza?
sasa ndio nataka kumwambia kabla hajatoka.
Gani? Hebu sema.
Kuna jambo, kuja tukae.
Gani? Sema.
Kuja tu tukae. Si kwa ubaya, kuja tu tukae kidogo.
Wacha mimi niende bwana.
Kuja tu, kuja kidogo. Kuja tu kidogo. Kuja bro. Tako baigo tata.
Niambie.
Nchitira kona.
Ntebi gindere ne katri karasa bono.
Nchitira kona, nchitira kona ake.
Wacha tu nikwambie kidogo.
Hebu niambie.
Kocha kaa kidogo. Ikaransense tata tuna basacha. Sisi ni wanaume tunaongea.
Masacha kikireso no ko kireso no siketo no masacha.
Aya, bona na kule njoo.
Eh?
Njoo, njoo toka.
Hii masaa yote tumekaa hapa tukiongea nikikuongelesha hutaki kunisikiza.
Brighton bana. Mwambie bana akae tu nimwambie kitu kidogo.
Eh?
Najua ni kama hii kitu ni ya muhimu sana nakwambia.
Hutaki kutuheshimu.
Tuko tu tukae kidogo. Tukae tu kidogo tafadhali. Dakika mbili tu.
Hebu niambie, unataka kuniambia nini?
Wacha nikwambie ukiwa umekaa. Sitaki unajua kama tumefukuzwa.
Na uniambie kitu ya maana. Niambie kitu ya maana saa hii nikumalizia. Mimi nataka kuondoka.
Pole bro. Nimesema pole please tafadhali. Pole pole. Pole. Wacha nitafute tu hiyo pesa. Haki sikukuwa najua na nimekutoa mbali please tafadhali. Pole bro. Pole. Tigandiki chibesa echiaye. Tigandiki chibesa echio omwana achie gopima. Aki nkogosaba. Endugu togenda kogechiwa naende tobasa kwenda ko.
Acha kuniinamia. Mimi sio Mungu.
Tafadhali. Wacha tu tumalize hiyo mambo tu vizuri, wacha tu ning'ang'ane nitafute hiyo pesa. Nikilemewa kidogo tafadhali mtanisaidia. Juu mimi nimekosa, sina pesa. Sina hata mahali pa kwenda. Nimehangaika. Sijui nifanye nini.
Brighton. Sasa huyu mtoto atasaidika aje?
Mimi sina
Huyu kijana ako na shida.
Eh?
pesa.
Huyu kijana ako na shida.
Tumsaidie aje sasa?
Angekuwa mtu ambaye anajielewa, angekuwa ametoka kwa ile tatizo.
Eh? Eh? Mm.
Check, unajua sometimes ni kuongea na hasira. Hata mnajua tu hasira venye nakuanga.
Sasa unaona hii hasira yako inakuweka mahali pabaya.
Naki tafadhali, naomba tu.
Hmm?
So nalia machozi ya mamba.
Sasa sio hivyo.
Eh?
Unajua, wacha, unajua kitu ni, unajua kama ndugu anataka na nimetoka mbali. Unajua ni venye tu tumeanza vita na hasira. Tafadhali na msinifukuze.
Umeanza, sema umeanza vita na hasira.
Si atumeanza.
Nani alikushika shati?
Hakuna. Mimi ndio nimeanza. Lakini naomba msamaha. Tafadhali. Tafadhali, tafadhali.
Ah, mimi acha kunipigia magoti. Mi sina shida na wewe bro.
Tafadhali bro, tafadhali acha tu.
Mimi sina shida na wewe. Watu wengi washainishika shati kwa ajili ya haya mambo ambayo unafanya ama hii kazi ambayo unafanya.
Cheki tafadhali.
Naelewa kuna changamoto, mimi sina hasira, sina chuki na wewe. Mimi niko sawa.
Lakini unajua mtu anakuanga nayo.
Naomba ukae. Naomba ukae bro.
Tafadhali naomba kwanza
Naomba ukae.
Karansa,
unisamee. Naomba
Okay,
karansa, karansa igoro.
kwanza.
mkono ndo hii bro. Mimi sina issue na wewe.
Sawa.
Naomba ukae bro.
Karansa, karansa.
Ndio wake rama runsinje. I'm not God. Nje Nyasaye.
Mm. Sasa hata yako
Haya tari.
Eh?
sasima.
Pamendo. Ngie kuli mumuro lakini. You know, mumuro na hata counselor.
Mm.
Otherwise amangana serikali. Mambo yataharibika. I'm telling you the truth. If you want to control your tempers bro, unaelekea mbali.
Hasira ila ni nse.
Unajua niko na hasira na naomba
Hii hasira yako irudi chini.
hata mimi nitafanya aje tafadhali? Nitafanya aje? Kama ndoa ni hivi iko sikae basi.
Sire na bora nyana era gokora iga, mukaya abwate hasira, nere abwate hasira, hawaelewani.
Absolutely. Lakini kiagerete.
Eh?
Sasa kama nyinyi tafadhali.
Bibi ako na hasira na wewe uko na hasira. Sasa hakuna kuelewana kwa hii nyumba. Mwanaume ni kurudi chini
Sawa.
kama kichwa ya nyumba.
Sawa bro, nimesikia. Tafadhali. Nimesikia. Nitasikia yenye utaniambia kama umetoka huko mbali Kisii mpaka hapa. Tumekuja kusolve hii mambo. Yenyewe naona unanijali sana. Na mimi sikukuwa najua kama itakuwa hivi. Lakini pole pole. Tafadhali pole. Nasabira okwabera kubwa sana.
Aya mwabere simbe.
Eh?
Hiyo ni mtu ajielewi. Msamee tu kama labda alikuwa amekosea pale kidogo, just forgive him. Hajielewi wallahi. Ukiangalia tu hivi kuna vile ambavyo ako na, just forgive him.
Sawa.
Nimemhurumia tu yani.
Nchira ngokwabera lakini omonguru ore igoro nere ogokwabera zaidi. Sawa?
Sawa.
Take your position kama mwanaume. Okwabera ngokwabera bosa igo.
Ebe sura.
Nkoe besa nje? Yeah?
Yaani brother yake anakusamea alafu unaanza kumuuliza tena akupee pesa. Ama wewe ndio unampea pesa?
Poni.
Eh?
Uko na uhakika?
Sasa mimi nimeshindwa cha kufanya. Nimeshindwa kabisa. Nimeshindwa. Lakini nimeomba msamaha. Nimeelewa nimekosa. Sikukuwa najua tafadhali. Na mimi si nimekuwa na hasira tu. Hii hasira ndio imenifanya.
Poni, unajua wewe ni kama mtoto wangu.
Hmm? Unajua hivyo?
Ni kweli. Ni kweli bro.
Unajua sasa ipo ni naweza simama hapa nikuweke chini. Hmm? Poni. Saa hii.
Wa?
Unajua hivyo?
Hapana bro.
Eh?
Hapana bro.
Poni. Unajua hivyo kweli? Eh? Unajua mimi ni kama brother yako?
Ay, bro, acha kumtandika tu bro.
Acha kunichapa bro
Eh?
Just forgive him.
tafadhali.
Bro, acha kumpiga bro.
Ah ah.
Hmm? Acha tu kumpiga bro. Acha tu. Acha tu. Acha tu bro.
Acha bro. Acha tafadhali.
Hajielewi. Wacha tu. Wewe hajielewi wallahi. Hajielewi.
Unajua kijana asikii.
Hapana bro, nimesikia.
Amka bana.
Nimesikia tafadhali bro. Nimesikia.
Wewe hajielewi bro.
Nimesikia.
Just forgive him. Wallahi.
Nimesikia bro. Sitarudia.
Mumrombi yali? Musa basukire abasukire.
Ekwaro giru.
Hapana.
Eh?
Hapana.
Umrombi yari use arukire. Hebu muongeleshe kwanza.
Poni. Kwani shida ni nini? Hmm?
Hata sijui ni nini.
Shida ni nini Poni?
Sijui.
Ha?
Sijui. Sijui ni nini.
Ingia kibinoe. Ni nini bro unafanya?
Unataka kwenda wapi?
Eh?
Sijui.
Unataka kwenda wapi? Kaa hapo.
Ni nini mbaya bro?
Unaenda wapi?
Hakuna.
Ni nini unatoa nguo? Nja kuzichia nguo. Mbona unatoa nguo bro?
Hizo wewe.
Ha, acha kutoa nguo bro. Ni nini unatoa nguo?
Ni nini?
Hakuna, nasikia joto.
Eh?
Eh?
Nasikia joto.
Ama unataka nikutandike tena?
Acha kumpiga bro. Ai,
Eh?
Hapana.
msamee bro, msamee bro.
Hapana. Hapana.
Usimpige. Are you okay bro? Uko sawa?
Ndio, nikomba nipe maji nikunywe.
Wa? Shida ni gani bro? Haya, anakurwara minjende.
Hmm? Ah, ya.
Nkire ndako pa yako akorusirchanga. Nini unaangalia angalia hivyo bro?
Vaa nguo.
Vaa hiyo nguo.
Vaa nguo.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza, nasikia joto.
Vaa hiyo nguo.
Ngoja, nasikia joto. Nasikia joto.
Ha, acha kutoa nguo bro. Ni nini unatoa nguo?
Nasikia joto.
Ha?
Wewe.
Mbona unatoa nguo bro?
Nasikia joto.
Joto unatoa nguo longi.
Nasikia joto kabisa.
Unatoa roho kwa nini?
Nasikia nimesikia vibaya.
Poni, wewe nafaa kuchapwa, si ndio?
Ha bro,
Hebu.
Hapana, hapana.
usimpige bro. Usimpige tena.
Nimesikia joto.
Eh?
Nimesikia joto.
Oyo twali rabo kong karamuti.
Nimesikia joto.
Karamuti yake. Hebu lala hapa kidogo pumzike. Hebu lala hapa kwa kiti upumzike. Ai ai ai. Hebu ingia vizuri bro. Hebu songa kwenda ndani. Ingia kimena. Boni. Una feel aje bro?
Nasikia kizunguzungu.
Hiyo ni hasira uko nayo.
Onyako pai ulinda shiko hivyo.
Ah, hapana.
Hajawahi kuwa hivyo kabisa.
Hapana.
Unajua depression na stress ni kitu mbaya. Hmm? Keke.
Wewe kaa bwana. Kaa. Mimi nataka kutoka.
Wacha tu tukae kidogo.
Kaa hapo. Ah, kaa hapo. Hebu vaa nguo. Vaa nguo.
Boni, shida ni gani bro? Mbona unatoa nguo?
Sijui hata nasikia joto.
Valia nguo vizuri, umevalia inside out.
Hebu tigele yanga warukire yoncherana.
Ngiko ngikieke bira.
Rurusie yanga beka burunge.
Peke yanga buronge.
Hebu nipeleke kwa mtoto wangu.
Mtoto wako ako wapi?
Nataka nipeleke kwa mtoto ako daycare.
Daycare. Si utaenda na ndugu yako Richard. Itabidi umeenda na huyu mchukue huko daycare. Shida ni gani? Mbona umebehave hivyo?
Ai. Mimi sijui. Nimeona Tresby ako mbele na panga.
Eh?
Ako na panga amevalia nguo za red.
Nani?
Tracy.
Bibi yako?
Na anataka kuniua. Mimi nimechoka. Nipeleke nione mtoto. Bro, nimechoka.
Ati umemwona akiwa na panga.
Akiwa na panga na amevalia nguo za red.
Na viatu za white. Kofia ya white.
Kofia ya white.
Amejipaka lipstick ya red kwa mdomo.
Umemwona vizuri? Hebu niangalie. Ni nini unashtuka?
Hata ndio huyo.
Eh?
Ndio huyo anakuja.
Wapi?
Ndio huyo.
Ngayale.
Ngaji yale.
Ndio huyo anatoka mbele.
Ako wapi? Mimi simuoni.
Ako wapi?
Ndio huyo anatoka mbele.
Acha kutoroka, hakuna mtu hapa.
Ndio huyo anatoka, ndio huyo anakuja kutoka mbele.
Kaa hapo.
Ndio huyo anakuja kutoka mbele.
Ikaransa.
Ndio
Ikara ngikebe.
Ai.
huyo anatoka kutoka mbele anakuja
Ako
Ngaji yale.
kuniua.
wapi?
Ndio huyo ananiua.
Eh?
Ndio huyo ananiua.
Wacha.
Ndio huyo ananiua.
Ako wapi? Ako wapi na sisi tuko hapa?
Si ndio huyo anatoka mbele? Huyo ni nani anakuja kutoka mbele?
Ngike no bro.
Ikaransa, ikaransa kira.
Anatoka mbele anakuja.
Tegerera.
Nini mbaya bro?
Ndio huyo anakuja.
Wapi?
Ndio huyo anatoka mbele.
Oyo kasoki.
Ndio huyo ananinyonga.
Ah ah.
Ndio huyo ananinyonga.
Hakuna mtu anakunyonga. Ni nini bro?
Ndio huyo ananinyonga. Ndio huyo
We.
Hakuna mtu anakunyonga.
ananinyonga.
Hakuna mtu anakunyonga.
We.
Ni nini bro? Ni nini bro? Hebu mshike mikono asijiue. Nini unajishika hivyo? Hebu mshike mkono. Ni nini Boni V? Ni nini Boni?
Ndio huyo ananinyonga.
Nani
Ako wapi?
Ndio huyo
anakunyonga?
Ako wapi?
ananinyonga. Ndio huyo
Anakunyonga tuko hapa?
Eh?
ananinyonga. Ndio huyo ananinyonga.
Utuoni, utuoni.
Hapana.
Eh?
Hapana. Dress ananinyonga.
Anakunyonga tukiwa hapa.
Ananinyonga.
We.
Eh?
Ananinyonga. Ananinyonga.
Hakuna mtu hapa bro.
Niache.
Ni nini?
Poni, poni.
Ananinyonga. Ah.
Hebu tulia tulia.
Karansa, ikaransa, ikaransa.
Nini mbaya bro?
Nanyongwa.
Bro, ni nini mbaya una sweat hivi?
Nasikia dress ananinyonga.
Eh?
Ananinyonga.
Bibi yako ni kabila gani?
Ni Mkamba.
Richard, hebu kaa kidogo bro. Ati unasikia mtu anakunyonga? Hebu tuelezee una feel aje? We?
Nasikia kama mtu ananinyonga. Ni kama ni Tracy anakuja akiwa amevalia nguo za red na viatu za white na kofia amejipaka lipstick. Ananiambia sasa ananinyonga.
Umemuona?
Eh.
Acha kulia bro, acha kulia.
Akona panga.
Wa? Ngiki bana kidogo kaona simbe. Eh?
Hebu vaa nguo. Kaa vizuri.
Hebu valia nguo.
Vaa nguo.
Ila ni mchivi tu basi mwaka. Just forgive me bro.
Si nitoe trouser.
Kutoka kwa nini?
Unasikia ananivinya.
Kwa nini? Acha kutoa nguo bro, acha kutoa nguo. Acha kutoa. Hebu kidogo, tulia kwanza, tulia. Mbona unajikuna kichwa hivyo? Utajitoa ngozi bana.
Nasikia vitu zinaniuma. Nachuna chuna.
Tandaka. Tanda tu hiyo mwana tanda kataribo.
Nataka mtoto.
Ha?
Nataka mtoto wangu kwanza.
Bro. Nataka ufanye nini mtoto?
Nataka nimuone tu.
Nataka uone mtoto wako. Si yako daycare.
Na nataka aniende nimuende huko.
Sasa hivi una feel aje yani?
Nasikia tu. Nasikia tu hivyo hivyo tu. Sijui ni kwa nini.
Hivyo hivyo aje?
Nimechoka.
Kusaidia aje sasa? Tukusaidia aje?
Ile kitu naweza taka tu ni mtoto wangu peke yake. Sitaki kitu kingine. Kama Tracy anataka kuniua, acha tu aniue. Juu naona ndio huyu anakuja. Niambie tu mimi venye nafanya. Sijui nipeleke.
Nikupeleke wapi?
Nipeleke nione mtoto. Nimechoka. Nipeleke nione mtoto bro. Mimi sisikii kukaa hivi. Kama akiniua mtanichungia mtoto.
Nani akuue?
Tracy.
Amekwambia atakuua?
Utaniua.
Ha? Amekwambia hivyo?
Ataniua.
Hmm?
Nasikia ataniua.
Unasikia?
Saa hii nasikia ananiua. Si mnipeleke nione mtoto.
Bro, unafeel aje saa hii? Unajua ni poa kusema vile ambavyo unajihisi yani.
Nasikia tu kizunguzungu. Nasikia kichwa.
Ukweli nyakitari? Moka. Moko cha.
Nitatoka huko ila.
Moko cha toke nyakitari.
Mka tukuri ni kitari.
Moka.
Lakini before tumchukue hospitali tumuombee kwanza. Tumuombee. Ama unaona aje?
Kama amesema yeye ni mgonjwa.
Unaona aje tumchukue hospitali kwanza ama tumuombee? Acha tuombe kwanza before tumchukue hospitali. Uko sawa? Una feel aje sasa?
Nasikia kuanguka.
Hebu kaa kidogo kama unasikia kuanguka. Bro, kidogo hiyo kizunguzungu ishe kwanza ndio tuone ni aje. Hebu lalia hapa. Songa hivi nikuweke vizuri. Songa hapa, songa hapa. Lalia hapa. Jiegemee vizuri. Tulia kwanza kidogo.
Huyu ni mtoto lakini ako na hasira ingine.
Na hasira use na mashetani.
Hasira.
Unajua nimeshindwa kuelewa kidogo pale. Anasema naona Tracy B anakuja pale na panga, nguo nyeupe, nguo nyekundu yani. Na kofia nyeupe.
Huyu ni mashetani yake anaona.
Eh?
Huyu ni mashetani yake anaona.
Huyu kijana amerukwa na akili. Sasa una feel aje?
Nasikia tu nilale.
Hebu lala kidogo upumzike. So bro, huyu ndugu yetu huyu ni kama anahitaji maombi. Ukiona vitu kama hizi zimeanza kupita pita hivi, shetani ameanza kumtembelea.
Mbao mbeo.
Wajua jana alikuwa amesema ya kwamba anataka ajimalize na amalize mtoto wake pale. Ni nini bro? Ni nini? Eh?
Kai.
Ni nini?
Ai.
Ngi yako.
Ngiekebe.
Ngi yako li.
Tracy ndio huyo.
Eh?
Tracy ananitaka kuniua.
Unamwona vizuri Tracy?
Ndio huyo hapo hata mbele.
Ako wapi?
Ndio huyo hapo mbele.
Hebu simama.
Ako wapi?
Ndio huyo hapo mbele. Ndio huyo hapo mbele. Ndio huyo hapo mbele. Ndio huyo anataka, ndio huyo anakuja.
Hebu kaa kwanza bro.
Ako wapi?
Achani, niachane.
Tracy ako wapi? Mbona sisi hatumuoni bro?
Niachane, ndio huyo anakuja.
Tunazia hapo.
Niachane, ndio huyo anakuja.
Chill, chill.
Ndio huyo anakuja, niachane.
Wapi?
Ndio huyo hapo mbele.
Haya. Haya ngoro roli kienda?
Hata hakuna mtu.
Hebu funga mshipi tuende bro. Stress mingi. Ladies and gentlemen, I didn't expect this. Tulia kwanza, lalia hapa. Lalia hapa. Chill, chill. Lalia hapa bro. Umoriente tagu. Ladies and gentlemen, I didn't expect of this stuff like
Soko.
imebadilika, imekuwa ni story nyingine tofauti hapa. Bonvia ameleta ndugu yake hapa tupige gumzo tuone mambo vile yatakuwa solved hapa. Lakini sasa hivi unajua imebadilika, imekuwa ni story nyingine tofauti. Sasa napiga kelele bana. I'm just worried what's happening. Eh? Huyu itabidi nimemalizia hapa. Pray for Bonvi, pray for his family, tuone itakuwa vipi. I think kuna kitu mbaya inaendelea hapa. Bro, kindly. Unajua kuomba? Unajua kuomba?
Ndio.
Hebu omba tuende.
Sasa siwezi omba. Kristo ananinyonga.
Unaona mtu akiomba, mtu ambaye anakataa maombi. Ha? Ni mtu ambaye let me make a short prayer. Kidogo tu tuombe. Aya, Father Lord in heaven, we come unto this particular moment. Be with us, bless us, guide us, and shower us with your blood, so that, Father, we can be protected. As we are going to live from this place to hospital, be with us and give us mercy journeys. For we pray this short humble prayer, believing and trusting the mighty name of Jesus. Amen.
Amen.
Hebu tuende bro.
Ladies and gentlemen, I'll update you. Acha tufikishe Bon V pale hospitalini tuone mambo yatakuwa vipi. Mambo yako ni jambo ambalo litakuwa la busara tena zaidi. Endelea kutuombea. Huyu ni shetani ametembea, lakini tunajua Mwenyezi Mungu akiwa nasi hatuogopi. Mubarikiwe, tupatane kwa nyakati zingine panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu.